Hii ni K-News habari.
Sijaja kuja kuchekeana hapa. Nimeacha kazi zangu kuja siku ya Jumamosi kufanya uwasilishaji. Hili ni eneo la serikali. Hii sio nyumba ya babako au nyumba ya nani. Hii ni eneo la serikali. Mmenielewa mpaka hapo? Kama nilitumia adabu kuja kuwapa presentation leo, na nyinyi tulieni, sikilizeni presentation mpaka maelekezo mengine yatakapofuata. Wewe unaibuka ibuka hapo unasema huyo ni kitu gani? Wewe ni nani unaibuka hapo? Mnafanya usanii sanii hapa. Usanii gani huo? Na mimi ningefanya usanii nyumbani. Nyinyi mnafikiri sisi ni machizi au hatuna akili? OCD na RPC, tabia za namna hii sizihitaji za hao wachache. Utadili nao perpendicularly. Hatujaja kuigiza hapa. Halmashauri wamefanya presentation, tumesikiliza. Huyu bwana wa data amefanya presentation. Hafanyi presentation kujenga nyumba ya babake au nyumba ya mamake. Anafanya presentation kwa ajili ya kujenga miradi ya umma. Nimeshakaribisheni mseme. Au mnafikiri mimi ni zuzu sana? Nyie mnafikiri siku ile pale kumwambia DC ondoka, unafikiri ilikuwa ni kitendo labda cha kawaida sana? Kwamba niliangalia angalia tu nikawasamehe? Muwe na nidhamu. Mtu akishakuja mahali kwa upendo, kuwe na nidhamu. Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa. Kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Na naweza nikahitimisha muda huu na mkaondoka muda huu huu. Naweza nikahitimisha sasa hivi kwamba sasa naanza kutekeleza mradi na mtafanya chochote. Kwa upumbavu, migomo migomo, kijinga kijinga, mtu anasimama wa ajabu ajabu. Umetumwa, umetumwa na nani? Uwe na adabu. Na we mama uwe na adabu. Sijaja hapa kwa bahati mbaya. Uwe na adabu. Na we kijana uwe na adabu. Na naweza nikaondoka na nyie sasa hivi. Sifikiri nimekuja hapa, nimekuja hapa kucheza. I told you I will be back on Saturday. Na leo ni Saturday. Leo ni weekend, si ningeacha vitu vyangu. Mnaniletea mambo ya kisiasa hapa. Nyie vipi? Mnanitest. Mnataka mcheki vizuri nikoje? Nitawavuruga. Katika huu mradi una manufaa makubwa sana pia. Haya mabasi haya huko Kimara huko wapi ni watu mamilioni kuliko nyinyi wote mlioko hapa. Nyinyi ni watu wawili tu. Sifikiri labda nina woga sana. Msifikiri na woga sana. Na hii naomba niwathibitishie, msifikiri na woga sana. Naweza nika close hapa kipindi hiki na kazi ikaendelea kesho. Nikafunga kabisa na kazi ikaendelea kesho. Kama mkulelewa vizuri mlikotoka, leleweni vizuri. I'm a leader. Mimi ni mkuu wa mkoa, sijaja kwa bahati mbaya. Nimekuja kuongoza watu. Kwa hiyo presentation ya kwanza imeshafanyika. Presentation ya pili imeshafanyika. Mwenye swali sana uliza. Mkuu wa mkoa ameshakupatia maelekezo. Jambo nalotaka kulisisitiza la kwanza, mlisema tunasikia sikia tukiwa wafanyabiashara hatujahusishwa. Sasa mmesikia kwamba ile minong'ono nong'ono ni kweli, kuna mradi. Mmepitishwa mipango ilivyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa ya kubadili uchumi na taswira ya mkoa wa Dar es Salaam.
Na moja ya mabadiliko hayo ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya barabara. Hata hili wazo langu au wazo lenu la kujenga juu bado nalo litabidi mfanyabiashara atoke kwanza, kwa sababu huwezi ukaanza kujenga chini vinaendelea vitu alafu mje mbondwe mawe mfe, mseme tena mradi ulikuja kuua watu. Kwa hiyo hakuna jema, yani kwa lugha nyepesi, nalo lazima wafanyabiashara nao wapishe kwanza, alafu baada ya muda tena ndio warudi tena. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa DART na kwa ushauri wangu kwa halmashauri katika utekelezaji wa miradi hii, lazima muangalie ushauri ambao umetolewa hapa, upande mmoja usilale au upande mmoja usiondolewe wakati upande mwingine unaendelea kufanyiwa kazi. Hicho ndio nadhani ndio kimekuwa kitu cha maana sana mkuu wa wilaya, kwamba kama tutajenga mahali kule chini, huku sivurugwe kwanza, wanapokwenda chini huku naendelea tena. Nadhani hiyo itakuwa ni approach nzuri kama tunavyojenga barabara leo, kwa maana kwamba leo barabara tunafunga upande mmoja, alafu barabara upande mmoja unapita. Hatuzifungi zote ili kuathiri barabara. Lakini kwa lugha nyepesi kama ambavyo nimesema, mradi huu lazima utatekelezwa. Lazima utatekelezwa. Tunachojadiliana hapa ni namna gani mradi utekelezwe, lakini lazima utekelezwe. Maendeleo siku zote huja na maumivu. Maendeleo huja na maumivu. Lakini baadaye Wanaingereza wanasema we must embrace burn the pain, it has fuel within it. Kwamba lazima tuyaone yale maumivu, alafu ndani yake ndio kuna uponyaji. Lakini kizazi cha kesho kikija hakielewi kama wewe uliumia. Kwa mfano leo mtoto anayezaliwa leo haelewi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni nani na alifanyaje, wala hakijui Nyerere ni nani, hakijui kabisa. Lakini kumbe Nyerere alifight kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mwinyi alifight kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mzee Mkapa alifight kwa maslahi mapana ya taifa letu. The same Mzee Kikwete, Mzee Magufuli na sasa yuko Mheshimiwa Rais Samia. Kila mmoja anapoondoka kwenye madaraka lazima awe na kitu cha kukionesha kinachoacha legacy kwa nchi. Lakini leo kuna ugumu, lazima kuwe kuna ugumu tu. Hata hiki chuo mnachosema Dar es Salaam, kuna kina Mzee Kunambi walinyang'anywa maeneo yao chini. Mpaka Mzee Kunambi naye akaamua atoe kule Msewe kule. Na akaamua atoe tu eneo fulani chuo kikuu cha Dar es Salaam. Aliumia naye kwa eneo lake likaondoka. Hili eneo mnaloiona tuko hapa, kuna vizazi viliacha maeneo haya, na kuna vizazi vingine baba zao au watoto wako hai na pengine hawakupewa hata fidia hata moja kwa mujibu wa sheria za utoaji wa ardhi kwa wakati huo. Kwa hiyo kila mnachokiona leo kina maumivu yake yalitangulia. Lakini kikubwa ambacho nasisitiza, cha kwanza, msipende kufanya migomo migomo mnapotaka kushughulika na jambo, mtajikwamisha sana. Na Dar es Salaam kwa bahati mbaya hamtunzi hata vyakula, ni ile ya kurudi jioni kununua chakula cha kesho jioni, ukiondoka tena jioni. Mkifunga hapa, wewe ukifunga na hapo pakanuka hapa, wiki moja hamtaishi. Kwa hiyo ndio ushauri wangu mimi wa kwanza, msipachafue Dar es Salaam. Lakini kitu cha pili, endeleeni kushirikiana, viongozi wenu wataendelea kushirikiana na viongozi wa halmashauri na viongozi wa DART, na tuwe na nidhamu kwenye mamlaka ambazo zipo kisheria. Mamlaka mkuu wa wilaya ni ya kisheria, mamlaka mkuu wa mkoa ni ya kisheria, na mamlaka zote hizi mnazoziona ni za kisheria. Kwa hiyo tuendelee, kama kuna jambo lolote basi mnajiuliza katika njia zilizo sahihi na pekee za kwenda kufikia hatima ya mwisho. Wewe ukileta ushari, mkuu wa mkoa akaleta ushari, mkuu wa wilaya akaleta ushari, mambo yakiharibika, maana yake wewe utakula hasara. Umeweka nyanya, umeweka mitumba, mwisho wa siku unakuta imeliwa na kila kitu na kila kitu.
Hii ni K-News habari.